Karibu kwenye Stori za Bongo ambapo leo Dully Sykes anakubali uwezo wa Toxic. Sasa msanii mkongwe wa Bongo Flava Prince Dully Sykes alizungumzia uwezo wa rapa chipkizi Toxic, unaona, kama mmoja wa wasanii wake bora wa rap kwa sasa, akimpongeza kwa uandishi wake. Akizungumza na moja ya chombo cha habari Tanzania, Dully Sykes aligusia umuhimu wa kuwasaidia vijana wenye vipaji kama Toxic, huku akikumbushia jinsi ambavyo amekuwa akiongea na Fid Q kusaidia kupata vijana wa rap ili awawezeshe. Sasa Toxic kupitia ukurasa wake wa Instagram aliona hilo na ikabidi ajibu kwa sababu aliguswa, na alijibu kwa shukrani kubwa akisema kuwa maneno ya Dully yalimpa nguvu na kumfungulia ukurasa mpya kwenye safari yake ya muziki. Aliahidi kuendelea kupambana ili kuhakikisha heshima ya muziki wa hip hop inarudi nchini Tanzania. Sasa hayo maneno yake Toxic, na actually anafanya vizuri kwenye rap. Ukimwangalia, ukifuatilia kazi zake ni nzuri sana, yuko poa. Sasa Dully akaona ngoja nimwage maua yangu mapema kabisa. Na comment kama hizi za watu ambao wasanii ambao ni wakongwe kwenye muziki wakiongea, lazima tutupe jicho, unajua, uangalie kuna kitu gani, lazima kuna kitu special mkiona kwa huyu dogo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi chipukizi ni wengi sana. Unafanya muziki chipukizi ni wengi sana. Kwa nini ametupa jicho kwa Toxic? Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa huyu kijana ana kitu na anatakiwa ashikwe afike mbali zaidi. Kwa hiyo kwa leo ni hayo, Dully Sykes pamoja na Toxic. Kaona mapema agae maua yake, so usubiri mpaka mtu afe ndo uanze. Alikuwepo kijana.